Okay, mara tena mnanijua kama Heart in Short. Chenye nataka kuongelea hii ajali imefanyika ambaye basi ilikuwa inatoka Garissa ikielekea Nairobi, ambaye imezama na watu 51. Mile kitu mimi nasema saa hii, lazima tuweze kuwa macho na tuweze kujiuliza nini natendeka katika taifa letu la Kenya. Angalieni huyu pastor ambaye sijui ni bishop, ambaye sijui ni apostle, anajiita Benin, kutoka toke hapa Kenya. Angalieni tu Kenya, vifo ndo zimekuwa nyingi, mara ajali, mara watu kubebwa na maji, mara sijui watu kupigana. Yaani unakuja unapata vitu zinatendeka katika taifa letu, vitu ambaye si za kawaida. Mimi nikiangalia kuna kitu ambaye Mungu anajaribu kufungua Wakenya macho. Kuna watu mtaenda kutoa wazungu huko nje, hamjui wanatoka madhabahu gani. Nyinyi mnawasikia tu kwa sababu wanasifika, wana trend. Na ndio kwa maana mnaenda mnawalete ati sasa wakuje waombee Kenya. Hapa Kenya mimi niliwaambia na sitazidi na sitanyamaza kuambia. Ukiangalia hapa Kenya kuna Ezekiel, kuna Ng'ang'a, ukiangalia kuna kina Kanyari, ukiangalia kuna mapasta wengi, hata kina Uori wako, hata hapa Kayole kuna mapasta hawa wadogo mnawadharau. Ukikuja hata hapa Masimba, ukikuja hapa Masimba utapata kuna church inajiita Faith Apostolic Revival Ministry. Huyu mchungaji ni mchungaji amepakwa na ameitwa na Mungu, na ni mchungaji anaweza ombea taifa hili la Kenya. So mimi nauliza, ni nini hii mnafanya? Kwenda kuleta mchungaji mwenye saa hii ukiangalia Kenya, saa hii Kenya imekuwa hata si Kenya, mavifo ndo zimekuwa nyingi, mara sijui hii, ukiangalia ndo hii tunaona Brian Chira juzi ndo hii amekufa. Tena sijui nani, tena sijui, yani vitu vinatendeka kwa sababu kwenda kuchukua mapasta huko nje ati mnawaita Mungu akapa Kenya, sio lazima mkatafute Mungu Amerika. Kule si Mungu. Maybe mnaenda kuenda kubeba devil worshiper ndo mnalete hapa. Sasa zile maroho aliacha hapa hivi ndo zinasababisha hii hali inatendeka. Mimi nasema sasa, angalia watoto wetu, angalia sasa kama watu 51 wamezama na basi. Wamezama. Hatujui vile kuko, hatujui kama wamekufa, hatujui wako hai. Lakini inaonyesha hiyo basi ilikuwa kutoka Garissa ikuja Nairobi na imezama na watu kwa maji juu ya hii mvua. Na mimi nilikuwa nimesikia hata viongozi wetu hao walikuwa wamesema sijui wamenunua boat, sijui wamenunua nini. Mara hizi maahadi nyingi, kwani hizi boat ziko wapi? Kwani wale watu wa kuogelea kusaidia hao watu ambaye wamezama wanaenda kufa. Hii Kenya iko wapi? Hii pesa serikali inapata, hii ambaye ushuru ambaye serikali inachukua, si inachukua isaidie vitu kama hizi? Ukiangalia watu 51 wote wanaenda kukufa. Serikali inachukua tax kila siku. Kwani hii tax inaenda kufanya nini? Hii tax inaenda kufanya nini? Mimi ninauliza my friend ambaye unajijua, ninakuuliza hii tax unachukua kwa watu inaenda kufanya nini? Ukiangalia Wakenya ndio unaangalia sijui nini. Yaani mambo imekuwa tu ni mambo zingine za kushangaza sana. Sasa ndio hii watu 51. Ukiangalia juzi watu 8 ndio walikufa pale Nakuru. Ukiangalia sijui nini. Hizi vitu zinatendeka. Hata mimi nauliza wewe CS, Minister of Road ambaye unajiita Murkomen, wewe kazi yako ni nini? Ile kitu chenye kiko nyinyi ndio mnafaa mpeleke pale kwa parliament, na nyinyi ndio mnafaa walete vote of no confidence. Mnafaa mkuwe impeach. Ile kitu hiyo sio kitu mzuri sana. Kwa sababu sasa Wakenya tutaishi kwa vilio, tutaishi kwa machozi, tutaishi kwa kuwaza, tutaishi kwa kufanya nini? Hiyo ni tabia mbaya sana. Mimi ile kitu nasema hao wenye wamepatwa na hiyo msiba, nasema poleni, poleni hata wale watu ambao watu wao wako hapo. Tunaomba Mungu isikuwe watu wamekufa. Wacha tu Mungu awasaidie na ipatikane watu wako hai na itakuwa vizuri.